بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء وإمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na kitabu chetu cha التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح ya Imam Az-Zabidi, kifanyia ikhtisari Sahih al-Bukhari, tukiwa bado kwenye kitabu al-Adhan, mlango au kitabu kilichoandikwa kuhusiana na mambo yanayofungamana na adhana. Qala, nasema babu fadli salati aljamaati, mlango unaozungumzia fadhila za swala ya jamaa, kwamba yule anayehudhuria swala ya jamaa ana malipo gani mbele ya Allah subhana. Lakini pia vile vile jamaa inaweza ikawa ni kikundi cha watu wengi waliohudhuria katika msikiti, wanaume, na jamaa inaweza ikawa imamun wa ma'mumun, pakawepo imamu na maamuma na ikaitwa jamaa. Muda wa kuwa imamu aliyopo ni imamu ratib, aliyepangwa, aliyechaguliwa kwa vigezo vya kuchagua imamu, basi akaswali na maamuma mmoja, fahadhihi tusamma jamaatun, hii itaitwa jamaa. Kwa hiyo babu fadli salati aljamaati, ile swala iliyoswaliwa na mtu na imamu, au imeswaliwa imamu na watu watano, 10, 30 na kuendelea, ina fadhila gani swala hiyo? An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kama Mtume kasema, salatul jamaati, swala ya jamaa, tafdhulu, inazidi salata alfadhi, swala ya mtu aliyeswali peke yake. Salata alfadhi, swala ya mtu mmoja. Swala ya jamaa ya watu wengi itazidi swala ya aliyeswali mmoja bi 27 darajatan, kwa madaraja 27, madaraja 27. Na hadithi hii Abdullah ibn Umar imetaja kwamba swala ya jamaa inaishinda swala ya mtu mmoja kwa madaraja 27. Ama hadithi ya Abi Huraira hapo mbele inayofuata inataja bi 25 juz'an, sehemu au daraja 25. Kwa hiyo hapa kuna 27 na inayofuata ina 25. Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam atuonyesha ya kwamba yule ambaye anayehudhuria swala ya jamaa na yule anayeswali nyumbani peke yake au anayeswali baada ya muda wa swala jamaa kumalizika, basi hawa wanatofautiana katika ujira mbele ya Allah subhana. Huyu atakuwa na 27 na huyu atakuwa na moja tu. Huyu atakuwa na malipo mamoja na huyu hapa na malipo ya 27. Kwa hiyo unaona mpishano mkubwa sana. Na hii ndio fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala fi dini, kwenye hii dini yake ya Kiislamu.
Kuwanyanyua baadhi katika ujira na wengine kuwashusha katika ujira, kutokamana na wale ambao waliotoa juhudi kwa kiasi kikubwa na hawa wakawa wamesembea. Kwa hiyo haitokuwa sawasawa baina yao katika ujira. Tayib. Na masahaba au salaf walikuwa ni watu ambao wanafanyia pupa sana swala ya jamaa, kinyume na sisi wengine dhuafa, fuqara, madhaifu, mafakiri, maskini ambao yanatupitikia mengi katika maisha yetu, tunashindwa kufikia walau sehemu ndogo tu ya kuwaiga as-sahaba wa salaf. Lakini wao walikuwa ni wenye pupa sana kukimbilia swala za jamaa, kwa sababu ndani yake palikuwa pana ujira sana. Mfano, imekuja riwaya fi Sahihi Muslim, hadithi kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, kana ar-rajulu minhum, alikuwa mtu katika wao salaf, sahaba, tabi'i, alikuwa ar-rajulu minhum, mtu katika wao, yu'ta bihi ila aljamaati, analetwa msikitini kwenye swala ya jamaa, analetwa. Wa huwa, na hali ya kuwa huyo anayeletwa, yuhada baina ar-rajulain, amechegemea katikati ya wanaume wawili. Yani namna anavyoletwa, kamshikilia wa kulia na kamshikilia wa kushoto, wamembeba hivyo hivyo, anamleta. Yuhada baina ar-rajulain, amechegemea kati ya watu hawa wawili, lidhafihi wa adami qudratihi, kwa udhaifu alionao na kwa kuto kuweza kwake kuja msikitini yeye peke yake, basi watu wawili wanambeba, huyu kwenye bega la huku na huyu kwenye bega la huku, wanamsogeza mpaka anafika msikitini, hirsan li salati aljamaa, ambapo sisi tuko mbali sana haya mambo. Afani Allahu wa iyana, kuonyesha ya kwamba namna gani wao walikuwa wakilitilia umuhimu sana swala ya jamaa. Hata kama mtu yuko hoi kweli kweli, lakini anapata watu wa kumbeba na kumsindikiza mpaka anafika msikitini, hata iweje, atabebwa hivyo hivyo, atashikwa hivyo hivyo, nipelekeni. Liadami au lidhaafihi wa adami quwwati, kwa udhaifu alionao na kwa kutokuwa na uwezo, kwa maana hana nguvu tena, lakini hivyo hivyo anasema niongozeni, nipelekeni kwenye swala ya jamaa. Kwa hiyo hadithi ya Abdullah bin Umar inathibitisha umuhimu wa swala ya jamaa kutokamana na fadhila nyingi zilizopo kwenye swala hii ya jamaa. Mlango wa pili, babu fadli salati alfajri fi jama'atin. Mlango huu sasa unahusisha fadli salati alfajri, ubora wa swala ya alfajiri fi jama'atin, katika jamaa, swala ya jamaa. Lakini kwenye swala ya alfajiri kuna fadhila gani? Mtu akawahi salatu alfajiri akaiswali kwa jamaa. Na tumezungumza nyuma huko katika nyakati za swala alfajiri, tukagusia kidogo kwamba salatu alfajiri ni katika swala ambayo ni nzito kwa watu wengi, ni nzito kwa sisi wengi katika Waislamu kwa wakati huu, kutokamana na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria katika nyakati zake. Namna ambavyo Allah ameikadiria kwenye nyakati zake, basi imekuwa ni nzito sana, illa man rahimahumullah. Sasa ikiwa mtu atajua fadhila ya swala hiyo, yawezekana ikamsaidia pia kutoa juhudi kwa ajili ya kuiwahi swala hii. Babu fadli salati alfajri, babu mlango unaozungumzia fadhila za swala ya alfajiri au swala ya asubuhi, fi jamaatin, kwenye jamaa au katika jamaa, lakini mtu akaiswali kwa jamaa. Nazungumza mwanaume, sio mwanamke. Wanawake wao wanaswali majumbani, ndiyo kuna fadhila zaidi kuliko misikitini. Swala zao za faradhi malipo yao makubwa sana yanapatikana ikiwa wataziswali katika majumba yao. Ama hapa nazungumza jamaa, nazungumzwa ni wanaume.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokea hadithi ya Abi Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mimi Mtume alayhi salatu wassalam anasema. Abu Huraira anasema alimsikia Mtume anasemaje? Mtume, tafdhulu salatul jami'i, tafdhulu salatul jami'i salata ahadikum wahdahu bi 25 juz'an. Tafdhulu, inazidi, inazidi salatul jamii, swala ya watu wengi, swala ya watu wengi inazidi salata ahadikum wahdahu, swala ya mmoja wenu peke yake. Swala ya watu wengi inaizidi swala ya mmoja wenu akiswali peke yake, bi 25 juz'an, kwa sehemu, juz'an sehemu, 25, 25. Swala ya watu wengi, anaposwali na watu wengi, watu 10, watu 5, 30, 100, hii swala hii inaizidi swala ya mtu ambaye ameswali peke yake kwa kuchelewa, ameswali peke yake nyumbani kwake kwa sehemu 25. Baada ya hapo akaja akasema tena Mtume alayhi salatu wasalam, watajtamiu malaikatu llaili, na hujikusanya malaika wa usiku, malaika wa usiku hujikusanya, wa malaikatu nahari, na malaika pia wa mchana hujikusanya, fi salati alfajiri, kwenye swala alfajiri. Malaika wa mchana na wa usiku hukutana na kukutana na kujikusanya kwenye swala ya alfajiri. Na hii ni ishara ile hadithi nyingine ambayo inafahamika ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam fi Bukhari hii anatuambia yataaqabuna fikum malaikatu al-laili wa malaikatu an-nahar, wanapishana kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wale malaika wa usiku wanapishana, wanapoondoka wanakwenda kwa Allah juu kupeleka taarifa. Allah subhanahu wa ta'ala wauliza, kaifa taraktum ibadi, namna gani mmewaacha waja wangu? Qalu, watasema malaika, taraknahum wa hum yusallun, tuliwaacha wakiwa na swali, maana alfajiri. Kisha wale malaika wa mchana wanaposhuka na wao sasa wanaposhuka au wanapoondoka kupanda juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wa mchana wanaelekea juu na wale wa usiku wateremke, basi wale pia wa mchana wanaulizwa, kaifa taraktum ibadi, namna gani mmewaacha waja wangu? Na watasema taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha nao hali ya kuwa wanaswali, kwa maana salatu al-asri. Kwa hiyo malaika wanapishana, kuna wanaokwenda wanaotoka wanaokuja asubuhi au wanaoondoka asubuhi, na kuna wale wanaoondoka mchana. Kwa wanapishana, hawanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda. Kwa hiyo wale wanaoshuka wanashuka kipindi ambapo ni salatu alfajiri, na wale wanaopanda wanapanda wakati wa alfajiri wakwenda juu, na wanaoposhuka tena wanashuka wakati wa alasiri, wanaopanda wanapanda wakati wa alasiri, hivyo hivyo. Sasa hapa ndio wanasema malaika hukutana wakati wa alfajiri. Sasa wale malaika wa mchana na malaika wa usiku wanakutana kwenye swalatu alfajiri kwa lengo la kupishana. Thumma qala Abu Huraira, kisha Abu Huraira akasema faqra'u in shi'tum, someni mtakavyo. Faqra'u in shi'tum, isomeni Qur'an aya hii muitakavyo nyinyi. Inna Qur'ana al-fajri kana mashhuda wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hakika Qur'ani ya alfajiri kana mashhudan, imekuwa ni yenye kushuhudiwa. Ile Qur'ani inayosomwa alfajiri ile tunaswali pale, sakina, utulivu, akili ya kila mmoja imetulizana, basi ile Qur'ani inayosomwa wakati ule huwa ni yenye kushuhudiwa. Kushuhudiwa na nani? Na malaika, kwa sababu malaika wapo pale mpaka mnapomaliza, wao wanaondoka zao, wanakwenda juu, wanaingia malaika wa mchana, Na wanakaa mpaka alasiri, na wanapoanza wale wa juu wanateremka na wale tena wa alasiri wanaondoka zao tena. Kwa kile kipindi kile ambacho kinasoma Qur'an wakati ule wa asubuhi, malaika wanashuhudia. Na wafasiri wa hadithi hii wanasema malaika yashhaduna as-salata fi hadha alwaqt, kwamba malaika huwa wanaishuhudia swala wakati huu, wanakuwepo kwenye hii swala ya alfajiri, wanakuwepo malaika. Imma bisalatihim ma'a an-nas, ima hao malaika wanaswali pamoja na watu, yani wakiwa na watu pamoja wanaswali nao, au bimushahadatihim laha, au wakiwa wanawashuhudia watu kwenye hiyo swala, namna walivyo bihaiatihim, namna wanavyoiswali, ala man yusalliha, wanaishuhudia ile swala kwa kuangalia namna gani wanavyoiswali wale watu, kwa ukamilifu, kwa utulivu, kwa khushu', kwa unyenyekevu, qiraa, tadabbur ya kuizingatia ayati zile. Hayo mawili malaika kuishuhudia swala alfajiri ni kwenye moja kati ya mawili, imma malaika nao wanaswali pamoja na watu, swali swala alfajiri na wao malaika wapo wanaswali. Mbili, au bimushahadatihim laha, au wanaishuhudia tu, wanaitazama, ala man yusalliha, juu ya wale watu wanaoiswali, naishuhudia tu namna gani watu wana unyenyekevu, wana utulivu, wana umakini, wana tadabbur, wana uzingatiaji, khushu'i yao, unyenyekevu wao, yote hayo mawili. Kwa hiyo Abu Hurairah akasema faqra'u in shi'tum, someni mtakavyo, inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Tayib, sasa hapa hadithi hii imesema swala ya jamaa inazidi swala ya mtu mmoja kwa sehemu 25, na hadithi iliyopita yenyewe imesema bi 27 darajatan, kwa madaraja 27. Riwaya mbona kama zinatofautiana, hii iseme 27 na hii iseme 25. Je, kuna mgongano wa hadithi za Mtume? Kwa nini asiseme tu 25 25 kwenye hadithi zote? Kwa nini asiseme 27 27 kwa hadithi zote? Iweje hii iwe 27 na iweje hii iwe 25? Qalu, wanasema ahlul hadithi, wanawachuoni, fahadha ikhtilafu, huu tofauti huu wa 25 na 27, huu tofauti raji'un, unarejea liikhtilafi ahwali almusallina, unarejea kwenye hali tofauti tofauti za wenye kuswali, wasalati, na swala yenyewe. Anaanzia kuelezea hapo kwamba hii tofauti unayoiona wewe ya 27 na 25 inarudi kwenye tofauti walizonazo, hali walizonazo wenye kuswali na ile swala yenyewe namna ilivyo. Wakasema pia wa bihasabi kamali salati, na kwa kulingana ukamilifu wa swala, namna ambavyo sisi wenye kuswali ukamilifu wetu wa swala namna unavyokuwa kati yetu sisi. Inawezekana wewe ukaswali kwa ukamilifu, huyu akawa na mapungufu, huyu akawa na keita, huyu akawa na hivi, huyu akawa na hivi. Zile hali zetu zile tofauti tofauti zile ndizo zinazorejesha hii idadi kutofautiana. Wa muhafadhatiha, na ambavyo wenye kuswali wanaihifadhi ile swala, wa khushu'iha, na unyenyekevu wa ile swala walionayo wenye kuswali. Inawezekana nikawa na swali lakini nikawa na mambo yangu mengine, wewe ukawa una swali yule pia akatulizana kwa umakini, ana unyenyekevu. Mwingine wakati mwingine ana swali lakini nafsi yake iko mbali. Basi unaona ile hali sasa ndiyo inatofautiana kwenye kiwango hicho. Kwa yule ambaye atakayekuwa mashughulu, ameshughulishwa kiasi kikubwa, hajaihifadhi nguzo zake za swala, khushu'i yake ikawa imepungua, hivi vyote kuna baadhi ya vipengele vimepungua, huyu atapata 25 huyu. Ama yule ambaye amekamilika kisawasawa kwenye swala yake, katulizana, yuko hadhiri kwenye swala, itakuwa 27 huyu, itakuwa 27. Kwa hiyo tofauti hii Ya daraja mbili hizi, daraja hizi mbili inarudi kwa tofauti za wenye kuswali kulingana na hali walizonazo ndani ya swala. Kuna wenye kukamilisha na kuna wale wana mapungufu ndani yao, ndiyo mtapata 20, 27, 25 hivyo hivyo, lakini kupishana madaraja mawili ni kutokamana na namna ambavyo wewe unaichunga swala amrun na namna unavyohifadhi swala ewe zaidi. Kwa hiyo kutofautiana kwetu sisi ndio hilo linapelekea hawa wanakuwa na 25, huyu anakuwa na 27. Hii ndio tafsiri hadisi ya jam'un baina alhadithaini, kwenye kuzikusanya hadithi hizi mbili. Hakuna taarud hapo, hakuna mgongano. Usiseme bwana Mtume sana anasema 27 huku mara huyo anasema 25. Ah, hujaelewa wewe, ndio hujaelewa kwa nini imekuja hivyo. Siri inakuja hivyo kwa sababu tunaoswali hatulingani kwenye swala. Kuna yule ambaye ana utulivu sana, yuko na imamu masaa yote, yupo anamfuatilia vizuri sana, bali Qur'ani na muathiri na unyenyekevu kwenye swala yake ni kubwa, ni mkubwa. Na kuna yule ambaye anaihifadhi swala kuanzia kwenye kutia udhu, kuanzia kwenye kuoga huko alipoanza kuoga, nguo zake kaihifadhi vizuri mpaka anaingia hapa kabla ya swala, amekaa anamsubiria imamu. Na wewe ulioingia kwa kuchelewa ukawa na mawazo mengi, unafanyaje? Khushu'i yako tofauti, hamtoweza kuwa sawa sawa, hamtoweza kuwa sawa sawa. Basi wewe uliokamilisha 25 chukua, na wewe ambao una mapungufu mawili matatu umepunguziwa madaraja mawili. Hadithi ya mwisho, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, nipokea hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari Allah amridhie, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'zamu an-nasi ajran fi salati, a'zamu an-nasi ajran, watu a'zamu ajran, wenye ujira mkubwa, a'zamu mkubwa, ajran ujira, watu wenye ujira mkubwa sana, fi salati, katika swala. Watu ambao Mtume hapa anawataja wana ujira mkubwa sana kwenye swala ni watu gani hao? Abaduhum, ni wanaoishi mbali kabisa. Fa abaduhum mamsha, wanaokaa mbali, au abaduhum, wa mbali mno, mamsha, matembezi yao, matembezi wanaotembea kuja msikitini, wanatoka mbali huko, wanatembea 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 mpaka wanafika kwenye msikiti. Hawa wana ujira mkubwa sana kwenye swala, tofauti na wale ambao wanaokaa jirani, tofauti na wale wanaokaa karibu. A'dhamu nnasi ajran, watu wenye ujira mkubwa sana fi salati, katika swala. Ab'aduhum, ni wale wenye kukaa mbali mno. Fa ab'aduhum mamsha, basi wanaofuata ni wale ambao wana umbali wa matembezi. Fa ab'aduhum mamsha, wale wenye umbali mamsha wa matembezi, matembezi yao ni mbali sana, tembea kama kilomita 2, kilomita 1. Hao wana ujira mkubwa sana kwenye swala. Mtu wa pili, walladhi yantadhiru salata, na mtu mwenye ujira mkubwa pia ni yule ambaye yantadhiru salata, amekuja mapema kabisa msikitini, yantadhiru, akawa anasubiria swala, amekaa zake anasubiria swala, hatta yusalliha ma'al imami, mpaka aiswali ile swala pamoja na imamu, iwe ni alfajiri, iwe ni adhuhuri, iwe ni alasiri, swala yote akawahi kufika, akawa anafanya subira kumsubiria imam